Risala ya utii.
Tukiwa katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao umefikia hapa mkoani Singida katika uwanja wa Bombardier. Wakiendelea na utaratibu wa hapa na pale, ngoja tuendelee kujionea kinachoendelea hapa. Endelea kuungana nami Mol TV. Karibu sana.
Kama mkoba utoe, lakini hatutegemei kuona simu zikiwa zinalia. Sambamba na hilo, kuna walioshika chupa za maji na vitu vingine tuvitoe vyote. Lakini pia risala ya utii ikianza, kwa wao ambao watakuwa hawajafika kwenye mistari hawataruhusiwa kuingia tena. Kwa hivyo tujitahidi tukae kwenye mistari yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Asante sana. Sasa tukae tayari.
459 ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 754, tarafa 2, kata 18, vijiji 19, mitaa 53 na vitongoji 83. Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 umepitia, kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi saba yenye jumla ya 442,684.70. Mheshimiwa Rais, tunao furaha kubwa kuupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru pamoja na viongozi wetu hodari na wazalendo wakimbiza mwenge sita wa kitaifa leo tarehe 22 mwezi wa 7 2025, wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Comrade Ismail Ali Ussi. Tunatoa pongezi za dhati kwao kwa kuteuliwa kushiriki zoezi hili linalohitaji uadilifu, uvumilivu na uwajibikaji wa hali ya juu. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025 umebeba kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Ujumbe huu umelenga kuwaelimisha, kuwahimiza na kuwasisitiza wananchi wote wa Tanzania kujitokeza na kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Manispaa inaendelea kufanya uhamasishaji wa kutumia vyombo mbalimbali vya habari na pia kwenye banda la uchaguzi lililopo hapa viwanja vya Bombardier. Taarifa ya maendeleo kisekta. Mheshimiwa Rais, Manispaa Singida umetuheshimisha kwa kutuletea mabilioni na mabilioni ya fedha, tukianza na sekta ya elimu hadi kufikia mwezi Juni 2025 kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 91 780 elfu 901.00 kilipokelewa sawa na asilimia 140 ya shilingi bilioni 4 milioni 360 944 elfu nukta sifuri sifuri ya kiasi kilichopangwa. Sekta ya maji, Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 81 mwaka 2024 hadi kufikia asilimia 86 mwaka 2025, ambapo watu 212,913 elfu wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2025 kuna jumla ya miradi mikubwa miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 758 59 elfu na 1.31 kutoka serikali kuu kwa ajili ya shughuli za chanjo, lishe, udhibiti wa malaria, udhibiti. Jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 372 665 elfu tayari zimekopeshwa kwa vikundi 92 ikiwemo vikundi vya wanawake vilivyokopeshwa shilingi milioni 902 565 elfu, vikundi vya vijana ambacho kimoja tumekitembelea leo na vikundi vya watu wenye ulemavu sita. Vile vile katika kipindi cha mwezi Julai 2024 2025 halmashauri imepokea kiasi cha shilingi milioni 775 902 elfu 180.00 kwa ajili ya kunusuru kaya maskini kupitia mpango wa TASAF. Ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, Katika kutekeleza ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025, halmashauri imeendelea kuwa shwari. Hata hivyo, uimarishaji wa ulinzi kwenye maeneo yote na kudhibiti viashiria na vitendo vya kihalifu umefanyika kwa ushirikiano mkubwa. Uendelevu wa miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 katika manispaa ya Singida ulitembelea jumla ya miradi 7. Aidha, katika mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 miradi 7, kulikuwa na mradi wa barabara ya Imbele, miradi mitatu iliwekwa jiwe la msingi ambao ni mradi wa jengo la utawala, chuo cha utumishi wa umma na mabwawa ya kutibu maji taka, na miradi mitatu ilitembelewa ambao ni kiwanda cha uzalishaji mafuta ya alizeti Singida Fresh na kikundi cha vijana ANACO. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Singida tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuletea maendeleo taifa letu.
Weze kuifikisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akusaidie.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Singida, mimi Ismail Eliusi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2025, nakiri kupokea risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya manispaa hii ya Singida kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Singida itamkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 Mbeya. Ewe Mwenyezi Mungu na anisaidie.
Makofi.